Jambo, popote unaponitazamia, ikuwe asubuhi, mchana ama usiku, na kukaribisha hapa NEMU Media. Pia nachukua wakati huu kukuhakikishia kwamba kwa ripoti zinazochipuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa ujisikie nyumbani. Na haya yote mtazamaji ni sawia na kufanya NEMU Media second to none. Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua bado wanazidi kurushania cheche za maneno. Huenda haya yote ni kwa ajili ya kupimana nguvu za ushawishi wa kisiasa, ama pia huenda ikawa inadokezea mwananchi hali halisi ya siasa za Kenya ambayo imejawa na usaliti, unafiki na asilimia kubwa ya uongo ikilinganishwa na ukweli. Lakini kabla nikujuze ya leo, ningependa usikilize maneno ya wawili hawa wakiwa katika ziara zao za maeneo tofauti.
In isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya.
Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea, yeye ndiye amekuwaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali mwambie watu wetu serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku nyingine ameenda amesema huyu anasema shares is primitive and retrogressive. Na yeye nilikuwa ameniambia sema hii.
Kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni?
Kulingana na Gachagua, akiwa katika ziara yake ya kaunti ya Laikipia ya mnamo tarehe 19 mwezi huu Januari, amedokeza kuwa Rais William Ruto amekuwa amepanga njama ya kutenga eneo la Mlima Kenya kutokana na majamii na jamii zingine. Aidha, Gachagua aliweka wazi kuwa hoja la share lilitokana na Rais William Ruto. Akijibu Gachagua, Rais William Ruto akiwa katika ziara yake ya Kakamega mapema wiki hii alifutilia mbali maneno yake Gachagua kama yasiyo na msingi na kueneza chuki na migawanyiko. Naam, mtazamaji wangu, tuamini nani kati ya hawa wawili? Kupitia mtandao wa Twitter, mkaribu wake Rigathi Gachagua na ambaye ni mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amekosoa Rais William Ruto kwa muktasari wa nukuu: "But I saw a bonus launch for Mumia sugar farmer. Was it a government initiative? All I remember is that the president promised to clear all the debt related to sugar and coffee farmers. But for the coffee, nothing has come through since. Anyway, I was told it's not about bottom up anymore. It is called regionalism as you preach unity of all Kenyans." Huenda chapisho la Wamuchomba ni jibu la chapisho lake William Ruto kwenye Twitter, nikinukuu, "First ever bonus to come to farmers, Mumias, Kakamega County." Ama tuseme pia kwa ajili ya ukaribu wake na Gachagua ni namna ya kupiga saini maneno yake Gachagua, kama nilivyokuchapishia kwenye video ya hapo awali ya kuwa Ruto amepanga kutenga eneo la Mlima Kenya kutoka kwa jamii zingine. Kwingineko, kupitia vyanzo vya kuaminika, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kiambu Anne Muratha, mkaribu wake Rais William Ruto, amelima Gachagua kueneza siasa za uongo na kutishia atatomboa siri. Naam, kwa mujibu wa madai ya Gachagua, kama nilivyokuchezeshea mwanzoni mwa chapisho hili, huenda maneno yake Anne Muratha ni maandishi yake Rais William Ruto.